Mungu akasema.
Nchi na itoe majani, mimea itoayo mbegu, na miti ya matunda izao matunda kwa jinsi yake.
Aha. Mungu anasema na ardhi ifanyeje?
Mungu akasema, nchi na itoe majani, mimea itoayo mbegu,
Aha. Aha. Na mimea itoayo mbegu
na miti ya matunda izao matunda kwa jinsi yake,
na miti ya matunda izao matunda kwa jinsi yake,
ambao mbegu zake zimo ndani yake,
ambayo mbegu zake ziko ndani yake, Juu ya nchi.
juu ya nchi. Ikawa hivyo.
Hebu sema ikawa hivyo. Ikawa hivyo wakati Mungu amefanyaje? Alizungumza na ardhi. Hebu sema amen. Sasa Mungu anatufundisha nini? Tuwe na uwezo wa kuzungumza na ardhi. Hebu sema haleluya. Hebu sema haleluya. Hebu sema haleluya. Kwa maana nini? Mtu anaweza akakulani kupitia ardhi. Mamlaka yako iliyoachiliwa juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu. Kuna mtu haja, hebu sema kila mamlaka ya ardhi iliyopewa juu yangu kwa sababu ya damu, hiyo mamlaka ninaivunja kwa damu ya Yesu. Inua mkono, sema mamlaka yoyote iliyoachiliwa kutoka kwenye ardhi juu yangu ninaivunja hiyo mamlaka kwa damu ya Yesu. Ameni yako iwe kubwa kuliko ya jirani yako. Aha.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Ardhi iliamuliwa iwe inakupa mazao, iwe inakupa utajiri. Si kama unanielewa ninachosema. Anasema sasa kwa sababu ya damu utakapoilima, kwa sababu ya damu ya ndugu yako iliyomwagika, utakapoilima haitakupa. Na niseme nisiseme? Hebu sema ewe ardhi, ewe ardhi, nipe utajiri, nipe utajiri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sinaongea na mtu mahali hapa, ninaona ukipewa kibali, ninaona ukipewa utajiri, ninaona ukiinuliwa juu. Useme amen, haleluya. Na hiyo mamlaka ya ardhi inavunjika juu yako, juu ya kazi yako, juu ya, oh my goodness. Nyosha mkono wako na useme amen kubwa kuliko jirani yako. Thank you Jesus. Aha.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani.
Maana utakuwa unatangatanga. Ardhi imeamuliwa ya kwamba utakuwa mtu wa kutangatanga. Nami ninasema hivi, ninaiamuru ardhi, utakuwa mtu aliye starehe, aliye na amani, aliye na kila kitu. Sema roho ya kutangatanga ninaivunja. Sema laana ya ardhi ya kutangatanga naivunja, naivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Useme amen, hallelujah. You'll be stable. I say you'll be stable. Utakuwa vizuri, mtu aliye starehe. Hujawahi kuona mtu anatamani leo hii anatamani kuuza karanga, kesho anatamani kuuza sabuni, akitembea anatamani kuuza nyama ya nguruwe. Kila yani hayuko stable. Nasema kuhangaika kumeisha juu yako. Tuseme amen, hallelujah. Asubuhi waliokuwepo hapa nilikuwa nawafundisha jinsi ya kupiga mswaki. Nilikuja kugundua watu wengi sana hasa waliokoka hawapigagi mswaki. Unataka kumwombea harufu unayokutana nayo, unasema katika warrior shaka. Hadi utasikia kwa nini ameacha somo? Hilo ni somo.
Sema haleluya. Kwa tusikilize. Oh my God. Nyakati 16:31 na Hesabu 16:32, alafu nitabiri, alafu niwachilie. Nyakati wa kwanza sura ya 16 verse 31. First Chronicle 16:31. Nyakati na Hesabu 16:32.
Mbingu na zifurahi,
Mbingu na zifurahi,
nchi na ishangilie, na waseme katika mataifa,
nchi inaishangilia. Jamani, hebu sikie, mbingu naifanyaje?
Na ifurahi,
Hivi kiumbe ambacho, ndio maana mbele za Mungu hakuna kiumbe kisichokuwa hai, vyote ni hai. Hii mambo ya science ni science inayosema kuna viumbe vinavyoishi na visivyoishi, lakini kwa Mungu viumbe, hapa anasema mbingu naifanyaje? Mbingu naifanyaje?
Na ifurahi.
Mbingu manake inafurahi. Nasema na mbingu ifurahi juu yako.
Amen.
Hebu sema amen. Nasema na mbingu ikuletee mema. Anasema na nchi ifanyeje?
Ishangilie.
Ishangilie. Nasema ewe nchi, hebu sema e nchi, e nchi, ninakuamuru katika jina la Yesu, ufurahi juu yangu, ufurahi kwa ajili yangu, ufurahi kwa ajili yangu, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Imefanyaje? Hebu sema imeanza kufurahi.
Imeanza kufurahi.
Sema imeanza kufurahi. Hebu endelea.
Na waseme katika mataifa, Bwana ametamalaki.
Na waseme katika mataifa, waseme akina nani? Anasema mbingu na nchi na waseme Bwana amefanyaje? Ametamalaki.
Bahari na ivume na vyote vijazavyo,
Na ivume na vyote vijazavyo,
mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo.
na mashamba yashangilie na vyote vilivyomo.
Ndipo miti yote ya mwitu iimbe kwa furaha mbele za Bwana.
Miti ifanyeje?
Iimbe,
Miti ifanyeje?
iimbe.
Ndio maana Mungu anasema unapoongea na hivi vitu uongee kama unaongea na viumbe vinavyosikia. Unapomwambia mbwa toka, unajua anasikia. Na mbwa huyo alitoka kwenye ardhi, ndio iliyomzaa. Ardhi ina tumbo la uzazi. Nasema ardhi ina tumbo la uzazi.
Amen.
Na ndio maana ardhi ukipanda kaharage kamoja inakupa maharage mengi, kukuonyesha ya kwamba linaelewa mbegu imeshaingia na inatakiwa kukuzwa. Si kama naongea na mtu mahali. Ardhi ina tumbo la uzazi. Ukiliambia maneno inakuzalia, kwa sababu maneno nayo ni mbegu. Ukisema nayo inasikia na kukuzalia ulichosema. Si kama mnanielewa ninachosema. Ukipanda maharage inakuletea maharage, ikipanda mahindi inakuletea mahindi. Ardhi ina tumbo la uzazi. Kama vile mwanamke. Na ndio maana Biblia ya Kiyunani inaisema ardhi kama she. She, kuna she alafu kuna he. Isn't it? Kuna she and he. He inazungumzwa kwa ajili ya mwanaume na she inazungumza kwa ajili ya mwanamke. Huwezi kusema Rema he is. No, no. Lay, badala kusema Ray unasema she. She ina present nini? Ray. She is sitting. Ukisoma Kiyunani ardhi imeandikwa she. She understood you. She understand you. She understand you. She hear you. Maanake nini? Ardhi ni mwanamke na ana tumbo la uzazi. Wewe mpe kambegu kamoja ataleta. Kama Unazijua sheria zilizoandikwa humo ili ziweze kukuzalia. Manake je, unajua kusema na vitu? Oh my goodness, tuseme haleluya. Nasema kuanzia leo ardhi na isikie na ikuzalie utajiri, ikuzalie heshima, ikuzalie kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hebu sema amen. Kila mahali utakapoenda, maadamu umeikanyaga ni ardhi, itakuletea kibali kwa watu. Nasema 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 fedha itakujilia kwa sababu ardhi imebarikiwa kwa ajili yako. Malizia.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
kwa maana fadhili zake ni za milele.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Nanyi semeni, E Mungu wa wokovu wetu.
Na nisemeni, oh my goodness, hebu sema amen.
Amen.
Haleluya. Hivyo vyote ni viumbe vinasema. Hesabu 16:32.
Nchi ikafunua kinywa chake
Nchi ikafungua kinywa chake na kuwameza.
na kuwameza, na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora.
Ndio utajua ardhi ina akili. Musa alivyoiongelesha ardhi, aliposema na ardhi, yani kulikuwepo na watu wana wa Israeli, lakini katikati yao wakaamua kumwasi Musa. Naomba mnisikilize kidogo. Kulikuwepo na wana wa Israeli, katikati yao wakaamua kumwasi Musa, kwa kinyume na Musa. Wakaanza kuona Musa anajikuza. Walipoona wanafanya fanya mambo fulani ambayo yanafanana na Musa, wakaanza kujiona na wenyewe ni Musa. Musa ni Musa na wana ni wana na watoto ni watoto. Sijui kama mnanielewa ninachosema. Wewe hata kama utafufua mfu hapa, usiukazania huko sawa na mimi, utabaki kuwa mwana, nitabaki kuwa baba. Sijui kama mnaongea na mtu mahali hapo. Sasa unaona matokeo. Wakaanza kumsengenya Musa, wakaanza kukuza mambo, wakaamua kupigana na Musa. Musa akasema, kama Mungu ameniita, ardhi hii itawatendea mema. Lakini kama Mungu hajaniita, ardhi hii itawatendea mema. Kama Mungu ameniita, ardhi hii itafungua kinywa na itawameza, mtakufa kifo kisichokuwa cha kawaida. Nyinyi, unaona maelekezo anayoipa ardhi Musa, nyinyi na watoto wenu na nyumba zenu na utajiri wenu utamezwa. Jamani, uasi ni kitu kibaya. Sijui kama naongea na mtu. Uasi ni kitu kibaya. Musa akasema, nyie wengine kama mko upande wa Kora au mko nini? Kwa wengine wakawa mashupavu wakakaa upande wa Kora. Afu wengine wakaenda upande wa Musa. Hey. Ile ardhi ilimeguka. Biblia inasema ikafungua kinywa. Kumbe ardhi ina mdomo. Ikafungua nini? Ardhi ina macho. Ilianza kuroketi watoto wa Kora, hata walioko shuleni. Walioko shuleni, watoto wengine hawa wa Waebrania, watoto wengine wako salama, lakini mtoto wa Kora au mtoto wa dadake na Kora, wote ardhi ilikuwa inapasuka hapo hapo alipo, moto unaingia huko huko, ng'ombe zake, mbuzi zake, kondoo zake, utajiri wao ukawa unaingia mahali ambapo wao wamesimama, wakafa wote. Ardhi ilikuwa inajua tu huyu ana damu ya Kora, pa hata hajakosea. Huyu ana damu ya Kora, pa na mbuzi zake, pa. Mbwa kama nasikia tu, maana mbwa zina mlio fulani, pa zimeingia. Ng'ombe pa mbobobo, alimradi ng'ombe za Kora, ng'ombe za wengine zinaachwa, ng'ombe za Kora zinaingia. Vitu vilimezwa, ardhi ilikuwa ina roketi watu walio na uovu au walio mbegu ya uovu. Oh my goodness, tuseme amen, hallelujah. Tuseme amen, hallelujah. Wote waliokuwa na roho ya Kora walimezwa.
Niseme nisiseme? Inua mkono wako, inua mkono wako. Na kutangazia kila wanaofanya uharibifu kwenye maisha yako kwa sababu ya uchawi, waliofanya agano na shetani, ambao wanasema wewe hautatajirika, ambao wanasema wewe hautazaa watoto wako wakafanikiwa, watu wanaocheza na uzao wako, na amuru ardhi hii imeze madhabahu zao, imeze mamlaka zao, imeze nguvu zao, imeze uchawi wao, imeze uganga wao, umeze mizimu yao, umeze ibada zao, na wao wapotee kama maji yanavyopotea. Simama na useme amen, glory. Riko sakaba. Hebu sema haleluya. Mpige Bwana Yesu makofi kama unaelewa. Come on, come on. Mpige Bwana Yesu makofi kama unaelewa tafadhali. Wangapi wanaelewa haya mambo? Wangapi wanaelewa haya mambo? Kuna mahali unatoka,